بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له إقرارا به وتوحيدا، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo insha Allah kama tulivyoahidiana jana kwamba leo tuna majawabu kutokana na talbisi na uongo na upotoshaji uliofanyika Bomang'ombe, na hii ni wajibu kwetu sisi bainisha mambo hayo na kuyaweka wazi kwa watu kwa ilmu na kwa hujja na dalili. Wiki iliyopita mahajawira, kama inavyofahamika, hizi rududi baina yetu na mahajawira sio za sasa hivi, yani za muda kidogo, na masala ambayo tumepishana nao ni masala kadhaa ambayo sisi tunasema hivi na wenyewe wanasema vingine. Miongoni mwa mambo hayo sisi tumebainisha na tutaendelea kubainisha na tunabainisha kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam hajakosea katika njia ya da'wa, hajakosea katika da'wa ila Allah. Mahajawira wao wanasema Mtume sallallahu alayhi wasallam amekosea katika njia ya da'wa,
هذا من وسائل الدعوة التي أخطأ فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم، أدبه ربه بالوحي، أدبه ربه وأنزل قرآنا يتلى في بيان تصويب هذا الخطأ.
kisha wanafanya ubabaishaji kwenye maneno. Katika mambo mengine ambayo tumetofautiana nayo, sisi tunasema sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam zote ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mahajawira wanasema sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam si zote ni wahi, bali sehemu kubwa ni wahi, kuna ambazo si wahi. Tukawataka mfano mmoja wa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo si wahi. Naona ni takriban mwezi sasa hakuna mfano. Mfano mmoja tu wa jambo ambalo limethibiti na maulama wamesema hii ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu si wahi. Na hiyo kauli ya kusema si wahi iwe ni kutoka kwa maulama hao. Umeelewana? Hatujaletewa jambo hilo. Na pia katika kauli zao nyingi kuwatuhumu masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba wameanzisha bid'a, hasa hasa kumtuhumu sahaba Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu ameanzisha bid'a ya adhana yawm aljumaa, au kuwatuhumu masahaba wengine na bid'a ya irja. Wanakaribia kufanana na mashia katika kuwatani masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa mambo haya tumesimamia uwajibu wetu kuyabainisha kwa watu kwamba haya si sahihi. Sahihi ni haya ambayo tunayasema, na hayo tuliyasema tukakariri, na wao walitoa tahadi Wakasema wenye hoja waje, tukaenda wakakimbia. Hawana hoja katika hayo wanayoyasimamia, ni waongo katika madai yao. Nilikuwa mara kwa mara na kariri maswali na kariri kwa mahajawi kuhusiana na huu msingi wao wa kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam amekosea katika wasailu da'wa.
هذا من وسائل الدعوة التي أخطأ فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم، أدبه ربه بالوحي، أدبه ربه وأنزل قرآنا يتلى في بيان تصويب هذا الخطأ.
Nikawa nauliza maswali, ni salaf yupi amewahi kusema kama alivyosema Sheikh Yahya al-Hajuri? Umeelewana kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekosea katika wasailu da'wa, kumkosoa Mtume katika da'wa ila Allah. Hilo ni swali muhimu sana, kwa sababu hiyo ndo tofauti baina ya ahlus sunnati wa ahlul bid'ati wal ahwa. Hiyo ndo tofauti. Sisi kauli zetu na mambo yetu tuna salaf. Hii Qur'ani hii tunayosoma imetafsiriwa na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ameanza mwenyewe Allah kuitafsiri Qur'an, kisha Qur'ani imetafsiriwa na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani imetafsiriwa na masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani imetafsiriwa na maulama. Mpaka zama hizi wanaendelea kutafsiri Qur'ani, ndio? Hatuhitaji tafsiri za kubuni kwenye aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Katika tafsiri za kubuni za watu wa bid'a ni kauli yao kusema kwenye Abasa watawalla kwamba hii ni katika njia ya dawa ambayo amekosea katika njia hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kauli hii ni katika tafsiri za kubuni. Hakuna mfasiri yoyote katika maulama wa ahli sunna wal jamaa, mufassiruna wa Qur'an wal tafsiri hiyo. Hakuna. Maneno haya tumeyakariri kwa watu na alhamdulillah watu wanaelewa na wanahoji. Watu wanaelewa na wanahoji. Na niliwaambia msichanganywe, ndikana mpewe salaf aliyesema Mtume sallallahu alaihi wasallam amekosea katika wasailu da'wa. Umeelewana? Yaani isitumike ujanja wowote katika lafudhi hii. Watu wanahoji. Sasa maswali yamefika kwa shekhe wao, piga debe wa Hajuri, Boma Ng'ombe, Makarate, Abdallah Juma, kaulizwa swali na katika mahajawira wenzio, baki wamekutana na masalafu, akaulizwa, nyinyi Hajuri hana salaf katika kauli yake, ikawa ni mushkili kwake, kabidi akaulize kwa nani? Mashehe wake. Ndio? Sisi tukipata mishkili tunarudi kwa mashehe zetu. Wao wamekwama, kabidi warudi kwa shehe wao. Kabidi warudi kwa shehe wao. Kamuuliza, hawa jamaa wanasema Hajuri kapwekeka katika kauli yake. Kauli ipi?
هذا من وسائل الدعوة التي أخطأ فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم، أدبه ربه بالوحي.
Mtume sallallahu alayhi wasallam amekosea katika wasailu da'wa. Shekhe wake akajibu. Sasa kabla hatujasoma, hatujaelezea na kusoma maneno ya huyu shekhe wao, shekhe wa Mahajawira, aslan si shekhe, namuita kwa sababu wao wanasema ni shekhe wao, sio? Lakini aslan katika mizani ya sheria si shekhe, kwa sababu ni mtu hajielewi, haelewi. Tabidi tuanze kuangalia haya maneno ya Yahya al-Hajuri kwanza.
هذا من وسائل الدعوة التي أخطأ فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم، أدبه ربه بالوحي، أدبه ربه وأنزل قرآنا يتلى في بيان تصويب هذا الخطأ.
Hebu tuyarudie haya maneno ya Yahya al-Hajuri vizuri, ndio? Tuyarudie maneno ya maulama waliomkosoa Yahya al-Hajuri vizuri kabisa kwa nasu ya maneno yao, alafu tuangalie na majawabu kwa huyu Abdallah Juma Makarate, piga debe wa Mahajawira wa Mang'ombe. Je, yanaafikiana na maneno ya maulama? Umeelewana? Kwa sababu sio kurupuka tu. Hii nyeusi nyeupe, unasema nyeupe. Uliza nani kakutangulia? Unaanza kutafuta. Tafuta kwanza kabla ya kusema. Si ndio? Sisi ahlus sunna tunatafuta dalili kwanza kabla ya kusema. Ahlul bid'ah wenyewe wanasema kwanza kisha wanatafuta dalili ya kuwaunga mkono. Wanapokosa sasa ndo madhara yanaanza kuonekana. Talbis, kadhib, yani ubabaishaji na uongo katika kauli zao. Nini? Ili maneno yao yafikiane na usawa. Sasa Sheikh Yahya al-Hajuri tulishasomeana hapa, aliulizwa kuhusiana na mambo ya sunna. Katika mambo hayo Akaelezea masala ya da'wa ila Allah. Umeelewana? Akastadili, akataja sura Abasa. Abasa wa tawalla an ja'ahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru fatanfa'ahu dhikra amma man istaghna fa anta lahu tasadda wama 'alayka alla yazakka wa amma man ja'aka yas'a wa huwa yakhsha fa anta 'anhu talaha kalla innaha tadhkira faman sha'a dhakara. Soma maneno haya, tarjama maarufu, tarjama maarufu. Abasa wa tawalla, amekunja uso na akageuka. Anjaahu al-a'ma, pindi alipomjia yeye kipofu. Wama yudirika la'allahu yazakka, jambo gani linalokufahamisha wewe huenda yeye angetakasika. Au yadhakkaru, au akakumbuka. Fatanfa'ahu dhikra, ukamfaa yeye ukumbusho. Amma man istaghna, ama wale waliojitosheleza. Fa anta lahu tasadda, wewe ndio unalazimiana nao. Wama alayka alla yazakka. Wa amma man jaaka yas'a, ama anayekujilia wewe anakimbia mbio, wa huwa yakhsha, na hali ya kuwa anaogopa. Fa anta anhu talaha, na wewe unampuuza. Kalla, sivyo hivyo. Innaha tadhkira, hakika hii Qur'ani ni ukumbusho. Fahamu eh? Hakika hii Qur'ani ni ukumbusho. Faman shaa dhakara, mwenye kutaka kumbuke au atakumbuka. Huu ni ukumbusho juu yako, ukumbusho kwako Muhammad.
ما تذكرة عليك التذكرة. هذا من وسائل الدعوة التي أخطأ فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم، أدبه ربه بالوحي، أدبه ربه وأنزل قرآنا يتلى في بيان تصويب هذا الخطأ.
Kisha akasema hadha min wasaili da'wa, hii ni katika njia ya da'wa allati ambayo akhtaa fiha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amekosea katika njia hiyo mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Adabahu rabbuhu bilwahyi, Allah akamwadabisha kwa wahi. Adabahu rabbuhu, Allah akamwadabisha. Wa anzala qur'anan yutla, na Allah akateremsha Qur'ani inasomwa. Fi bayani taswibi hadha alkhata, katika kubainisha usahihi au kusahihisha hili kosa. Haya ndiyo maneno nas ya Sheikh Yahya al-Hajuri. Umeelewana? Nas ya maneno yake. Amemkosoa Mtume sallama katika da'wa ila Allah. Hii ni katika njia ya da'wa ambayo amekosea Mtume sallallahu alaihi wasallam, si ndio? Huku ni kumkosoa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika njia ya da'wa, kamkosoa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika da'wa ila Allah. Sasa maneno haya kabla hatujaanza kuyahukumu, maneno haya yamechukuliwa kama yalivyo, hayajabadilishwa, kwa sababu sisi ni Waswahili, si ndio? Sisi ni Waswahili na haya ni maneno ya Kiarabu, yakachukuliwa kama yalivyo, wakaenda kuulizwa maulama, watu wenye elimu zaidi kuliko Yahya al-Hajuri. Umeelewana? Wameenda kuulizwa maimamu katika zama hizi, aima ambao Yahya al-Hajuri ni mwanafunzi kwa hao walioulizwa maswali haya. Ameulizwa swali hili Sheikh Saleh Al-Fauzan. Wengi wameulizwa, lakini napenda kumtaja shekhe huyu kwa sababu mahajawira wanamng'ang'ania shekhe huyu. Umeelewana? Wanamng'ang'ania. Lakini katika maneno haya, maneno ya Sheikh Rabi ni makali zaidi, maneno ya Sheikh Ubaid al-Jabiri ni makali zaidi, maneno ya Sheikh Abdallah al-Bukhari ni makali mno kwenye kauli hii. Sasa sisi tuangalie huyu mwanachuoni mmoja ambao mahajawira wamemng'ang'ania, wakasema amemsapoti Hajuri kwenye kauli yake. Sheikh Saleh Al-Fauzani kuhusiana na kadhia hizi zinazonasibiana na da'wa ila Allah, ameulizwa maswali matatu tofauti katika nyakati tatu tofauti, katika matukio matatu tofauti. Umeelewana? Swali la kwanza, amepigiwa simu Sheikh hafidhahullah ta'ala wa ra'ahu, akaulizwa kuhusiana na yule mwenye kumkosoa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika da'wa ila Allah, katika kisa Abasa wa Tawalla.
الرجل يقول أن يخطئ النبي صلى الله عليه وسلم في الدعوة إلى الله في قصة عبس وتولى.
هذا يكفر، يرتد عن الإسلام.
نعم.
يرتد على الإسلام.
Mwenye kusema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekosea katika da'wa ila Allah, umeelewa? Akistadili na kisa Abasa wa tawalla. Sheikh Saleh Al-Fauzani akasema, kajibu majibu mafupi sana, akasema yartaddu anil Islam, mwenye kusema maneno hayo anaritaji, anatoka katika Uislamu. Mwenye kusema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekosea katika njia ya da'wa, akatumia dalili yake ni Abasa wa tawalla, ametoka katika Uislamu. Yule muuliza kwanza alisema yakfur, anakufuru. Yule muulizaji akamwambia naam,
نعم.
يرتد على الإسلام.
akamwambia yartaddu anil Islam. Hii ni nas ya maneno ya Sheikh Saleh Al-Fawzan. Akaulizwa tena Sheikh hafidhahullah ta'ala siku nyingine na watu wengine,
الله إليكم سماحة الوالد. يقول السائل: ما حكم من يقول بأن السنة معظمها وحي، ويقول بأن النبي صلى الله عليه وسلم أخطأ في وسائل الدعوة فصوبه ربه وأدبه، ويقول بأن النبي صلى الله عليه وسلم فمن دونه لا يقبل قوله إلا بحجة سائغة، فما حكم هذا القول والدراسة على هذا الشخص؟
هذا كلام قبيح، كلام سيء، ولا يجوز سماعه والسكوت عليه، ولا يجوز سماعه والسكوت عليه، تنقص للرسول صلى الله عليه وسلم. الله جل وعلا قال فيه: وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. وهذا يخطي الرسول صلى الله عليه وسلم في أمور الدين وأمور الشرع وحي من الله. أما أمور الدنيا، الرسول يستشير أصحابه في أمور الدنيا، أليس كذلك؟ في أمور الدنيا يستشير أصحابه، وأما أمور الشرع هذه توقيفية، وحي من الله جل وعلا، لا وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. نعم.
akaulizwa maswali matatu, akapigiwa simu, shekhe, mtu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam amekosea katika njia ya da'wa, katika kisa cha Abasa watawalla, fasawabahu rabbuhu, Allah akamsahihisha kwa sura Abasa, akosea katika da'wa. Swali la pili akaulizwa shekhe, akaambiwa huyo huyo mtu anasema sunna sehemu kubwa ni wahi, sio yote ni wahi. Swali lingine akasema huyo mtu pia ana maneno kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam na aliyoko chini yake la yuqbalu qawluhu illa bidalilin au hujjatin musawwagha au saigha, haikubaliwi kauli yao isipokuwa kwa dalili. Yani Mtume sallallahu na aliyoko chini yake haikubaliwi kauli yake isipokuwa kwa dalili au hujja inayofaa. Sheikh Saleh Al-Fawzani akasema hadha kalamun qabih, haya ni maneno mabaya sana. Kalamun sayyi'un, maneno haya ni mabaya sana. Qabih na sayyi yote tafsiri ni mbaya, lakini zinatofautiana. Unafahamu katika lugha ya Kiarabu yana tofauti, kila neno lina maana zaidi, lakini kwa Kiswahili tunatafsiri haya ni maneno mabaya sana. Anamkosoa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika da'wa ila Allah, katika wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akaeleza Sheikh Saleh Al-Fawzani mpaka mwisho, kisha akasema maneno haya si ya kunyamaziwa, ikana yabainishwe maneno haya kwa watu na yakosole. Na huyu mtu mwenye kusema maneno haya haifai, atahadharishwa, haifai kusoma kwake mtu huyo. Umeelewana? Haya ni maneno ya Sheikh Saleh Al-Fawzan. Hiyo ni swali la pili, Fatwa ya pili ya Sheikh Saleh Al-Fawzan. Fatwa ya tatu ambayo mahajawira wananing'inia na fatwa hii iko kwenye kitabu Al-Qawl Al-Ajmal fi Tafsir Al-Mufassal, tafsir juz' amma ya Sheikh Saleh bin Abdullah Al-Fawzan, katika tafsiri ya sura Abasa. Ameuliza Sheikh Saleh Al-Fawzan swali la kwanza kabisa baada ya kumaliza kuitafsiri Abasa, kaulizwa swali, Sheikh, fadilatu Sheikh wafaqakumullah, hal yajuzu an yuqal, je, inafaa kusema inna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yahsulu minhu al-khata, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam inatokea kwake yeye kosa, istidlalan bihadhihi sura, kwa kustadili na sura hii. Ili swali limeachiwa mutlaq, ndio haijaambiwa kosa sehemu gani. Je, inafaa kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam inatokea kwake yeye kosa kwa kustadili na aya hii na sura hii? Swali liko hivyo. Hapa Sheikh Saleh Al-Fauzan hajaulizwa mambo ya da'wa ila Allah. Jambo la kwanza hilo, hajaulizwa kuhusiana na da'wa ila Allah Je, inafaa kusema mtume amekosea katika wasaili da'wa? Hajaulizwa jambo hilo. Utakuwa mfahamu na mdhibiti masala. Jawab, aljawab, akajibu Sheikh akasema naam, ndio, qad yajtahid. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mwingine anajitahidi, wa yahsul khata fi alijtihad, na linatokea kosa katika ijtihadi. Ama fi alwahy, ama katika wahi, fa huwa ma'sumun, Mtume sallallahu alaihi wasallam akakingwa na makosa alayhi salatu wassalam. Akatafsiri ama fi alwahy fa huwa ma'sum, akaleta jumla ambayo kama vile tafsiri jumla hii min nahiyati alwahy wal balagh fa huwa ma'sum, katika upande wa wahi na katika upande wa da'wa ila Allah fa huwa ma'sumun, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekingwa na makosa. Mmeelewa hii maneno? Sheikh anasema katika min nahiyati alwahi, katika upande wa wahi, wal balagh, na katika upande wa kufikisha da'wa ila Allah, upande wa da'wa. Labda watuambie hii neno wal balagh haina maana ya da'wa ila Allah. Tumeelewana? Labda watuambie mahajawi na hawajui asla, hawajui hata da'wa ila Allah hawaelewi. Sheikh anasema katika da'wa Mtume sallallahu alaihi wasallam fa huwa ma'sumun, kakingwa na makosa alayhi salatu wassalam. Ama annahu yajtahid ahyanan fa na'am, ama Mtume sallallahu alaihi wasallam anajitahidi wakati mwingine, naam. Akaendelea Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaendelea Sheikh hafidhahullah, kamalizia mpaka mwisho. Lakini ashahidi ni hapa, haya maneno ya Sheikh Saleh Al-Fauzan. Sheikh ametofautisha masala ya ijtihadi na masala ya da'wa ila Allah, ni masala mawili tofauti kabisa. Umenielewa? Masala ya ijtihadi ni mengine na masala ya da'wa ila Allah kwa vyovyote, wasaili isiyo wasaili, lakini maadamu ni da'wa ila Allah, hayo ni mambo mengine kabisa. Kwa hii fatwa ya Sheikh hafidhahullah ta'ala, hayo ni maneno ya Sheikh Saleh Al-Fauzan. Ndio fatwa hiyo anasema Sheikh Saleh Al-Fauzan kawaunga mkono, kawaunga mkono.
أحسن الله إليكم سماحة الوالد. يقول السائل: ما حكم قول بعض الناس إن النبي صلى الله عليه وسلم قد أخطأ حين عبس في وجه الأعمى؟ قد أخطأ حين عبس في وجه الأعمى.
ما أظن مسلم بيقول هالكلام هذا، الرسول أخطأ، ما أظن مسلم يقول هذا الكلام. الرسول صلى الله عليه وسلم لما أنه أراد أن يعزل الضعفاء عن مجالس أشراف قريش، قصده الدعوة إلى الله، يستميل هؤلاء الأشراف. الله نهاه عن ذلك، الله نهاه عن ذلك وقال له: ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه، ولا يريدون وجهه، ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين. الرسول ما طردهم، ولكنه أراد أن يجعل لهم مجلس ولهؤلاء مجلس، ولا ما طردهم عليه الصلاة والسلام. فالله نهاه عن ذلك. فاللي يقول أن الرسول أخطأ أو أن الرسول رد الأعمى وقرب، حتى أن واحد من فساق الأدباء لما جاء إلى بعض الملوك واستقبله وهو أعمى، واحد أعمى من الأدباء المشهورين المعاصرين، لما جاء إلى أحد الملوك واستقبله وبش به قال: أنت خير من محمد، أنت بششت بالأعمى ومحمد عبس في وجه الأعمى. نسأل الله العافية. نعم.
Sasa Makarate ameuliza swali sasa, sikilizeni maneno, tofautisheni watu wenye elimu na wafanyabiashara. Kama watu tofautishe majibu ya kielimu na wafanyabiashara. Umeelewana? Kuna tofauti kubwa baina ya watu wenye elimu na wafanyabiashara ambao wanavamia dawa, wanavamia elimu. Majibu Makarate aliulizwa swali pale Bilali kwa maikhwani, kaulizwa swali, muulizaji aliuliza katika ndugu zetu, jamaa zetu wa Mang'ombe, kamuuliza swali zuri kabisa, swali ambalo halina khiana. Yaani hatuwezi kusema bwana kauliza vibaya. La, kauliza swali sehemu yake mbele ya watu. Sijui wao bosi wake walikuwepo, lakini mbele ya watu kaulizwa swali.
Wanasema Sheikh Yahya amepokeka na maneno hayo, amepokeka na hiyo kauli.
Amepwekeka Sheikh Swaleh Fauzan ameulizwa inafaa kusema Mtume sallam amekosea, anapatikana na makosa kwa kustadili na kisa cha sura ya Abasa wa Tawalla, si ndio hiyo sura Sheikh alisema? Akasema naam, akasema ndio.
Inafaa kutumia hiyo kwamba anakosea, lakini anakosea katika njia ya nini? Ya ijtihadi, si kwenye wahi. Ama kwenye wahi ni maasum, ama kwenye ijtihadi ndio haya maneno ya Sheikh Yahya, ndio haya maneno ya Sheikh Yahya. Alafu kitu kingine, ujinga ambao umepandana kwa hawa jamaa, wao wanajua tukisema wasaili dawa kwamba kuna aya imesema wasailu dawa au kuna hadithi imesema wasailu dawa. Hii masala ya wasaili dawa ni kadhia ambayo ni istilahia, ni kadhia ya istilahi. Hakuna aya imesema wasaili dawa wala hadithi imesema wasaili dawa. Tumeelewana? Ni istilahi za wanazuoni ambazo wale wanazuoni wa zamani walikuwa wakizungumzia wasaili dawa, wanaisema kwa maana, hawasemi kwa tamshi wasaili dawa. Tumeelewana? Ndio katika maana wanasema hapa alikuwa anajitahidi anakosea, alikuwa anakosea katika ijtihad na katika tawqifia hakosei. Tumeelewana? Katika wahi hakosei na katika ijtihadi anafanyaje? Anakosea. Ulikuwa unaishia hapo. Hii ni maana ambayo ukiileta zama zetu tunasema wasila. Hii elimu wamekosa. Sasa hapa kuna hoja gani? Swali la pili, kuna mtu hajaelewa kwenye hii kadhia. Mtaweza kubabaishwa na watu huko wanashinda wanazurura, wako hamna cha elimu, hamna nini, waongo waongo, wajinga, wanakuja na kubabaisha. Kama wanakuja hapa sasa, kama mtu anauliza badala atoke ukutani aje aulize, maana mimi na hoja hapo. Tunahoja sasa. Wanajifia nyuma ya ukuta. Asema je, ni mwanachuoni yupi aliyeafikiana na Sheikh Yahya ibn Ali al-Hajuri katika kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikosea katika wasaili dawa? Si nimeeleza hapo? Si jawabu limepita? Hii hatahitaji maelezo mengine.
Mimi natamani ingekuwa ni aula angesema Allahu a'lam. Acheni nikaangalie, nitakuja kukujibu. Natamani angalau watu wafaidike, ndio? Watu wafaidike kwa majibu ya kielimu. Mara nyingi hapa nikiuliza maswali sijui, nawaambia Allahu a'lam, nenda kuangalia na kuja kukwambia, sio? Lakini kuzungumza jambo ambalo huna elimu nalo, madhara ni makubwa. Watu wa namna hii Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaita maruwaibidha, watu wapumbavu, wajinga wanaozungumzia mambo ya umma. Rajulun tafi safihu yatakallamu fi amri al-amma. Mtume sallam amewaita watu hawa arwaibidha, watu wapumbavu. Kaulizwa swali, nimeandika kwa Kiswahili takriban swali kama dakika 2, nimejitahidi kuyaandika iwe ni nas, nisome kama alivyoulizwa na kama alivyojibu. Umeelewana? Kaulizwa swali, wanasema Yahya al-Hajuri amepwekeka katika kauli yake kwamba Mtume sallam amekosea katika wasaili dawa. Umeelewana? Akasema amepwekeka. Si Sheikh Saleh Al-Fauzani ameulizwa, je, inafaa kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam anajitahidi? Akaongeza maneno yake pale, akasema naam. Sheikh Saleh Al-Fauzani akasema naam, ndio inafaa kutumia hiyo kwamba anakosea, lakini anakosea katika njia ya ijtihadi. Kashajibu swali la Sheikh Saleh Al-Fauzani. Yani hata niendelee kuyasoma kabla ya kuyasherehesha. Amepwekeka. Si Sheikh Saleh Al-Fauzani ameulizwa, je, inafaa kusema Mtume sallallahu alaihi wasallama inafaa kujitahidi na kutokea kwake kosa? Akasema naam, ndiyo inafaa kutumia hiyo kwamba anakosea, lakini anakosea katika njia ya ijtihadi, sio kwenye wahi. Ama kwenye wahi ni maasum, hii sio kwenye wahi. Ameondoa neno wal balagh wa da'wa ambalo nimewasomea hapa. Sheikh Saleh Al-Fauzani amesema min nahiyati alwahyi wal balagh, katika njia ya wahi na katika njia ya da'wa Sheikh Mtume akosei. Makarate amesema anakosea lakini sio kwenye wahi, hii da'wa kaiondoa. Hatujui makusudio yake, Allahu a'lam. Kitabu hichi hapo huenda hawana kitabu hichi, pengine amesikia katika kumdhania dhana nzuri, lakini mahizbi ni talbisi tabia yao. Ama kwenye wahi maasum, ama kwenye ijtihadi, si ndio haya haya anayosema Sheikh Yahya? Sema namna hii, si ndio haya haya anayosema Sheikh Yahya? Ina maana maneno haya Sheikh Saleh Al-Fauzani anasema ni sawa na yale maneno ya Sheikh Yahya Al-Hajuri aliposema hadha min wasail ad-da'wa allati akhta'a fiha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
هذا من وسائل الدعوة التي أخطأ فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم، أدبه ربه بالوحي، أدبه ربه وأنزل قرآنا يتلى في بيان تصويب هذا الخطأ.
Iko wapi Sheikh Saleh Al-Fauzani amesema mtume amekosea katika wasail da'wa? Ha? Kitabu.
Kitabu kiko hapa, huenda hawana, tuwaazime pia, tuwape wakasome angalau. Kama pia tarjama zinawashinda, kuna wanafunzi wetu wanaweza kufanyia tarjama pia maneno haya. Akaendelea akasema hii masala ya wasaili da'wa, akasema hii masala ya wasaili da'wa ni kadhia ambayo ni istilahia.
Hii masala ya wasaili da'wa ni kadhia ambayo ni istilahia, ni kadhia ya istilahi. Hakuna aya imesema wasaili da'wa wala hadithi imesema wasaili da'wa. Tumeelewana? Ni istilahi za wanazuoni.
Tayari hapo anaanza kuacha wazee. Kishasema maneno, yani kuna hadithu nasa bima ya'lamun, ndio zungumza na watu kwa wanachokielewa. Sasa utatokaje hapo? Kwa sababu wasaili dawa hakuna. Akatafuta neno la kujifichia. Hii masala ya wasaili dawa ni kadhia ambayo ni istilahia, ni kadhia ya istilahi. Istilahi ni nini? Wazee hawaelewi. Kashawaacha hapo. Hakuna aya imesema wasailu da'wa, hakuna wala hadithi imesema wasailu da'wa. Umeelewana? Nauliza watu wazima na wanafunzi wake, umeelewa? Tumeelewana? Ni istilahi za wanazuoni kusema wasailu da'wa. Wanazuoni wa zamani, sikilizeni maneno haya, wanazuoni wa zamani walikuwa wakiizungumzia wasailu da'wa, wanasema kwa maana. Wanazuoni wa zamani walikuwa wasemi neno wasailu da'wa, bali walikuwa wanazungumza kwa maana, ndio
Hakuna aya imesema wasaili da'wa wala hadithi imesema wasaili da'wa. Tumeelewana? Ni istilahi za wanazuoni ambazo wale wanazuoni wa zamani walikuwa wakiizungumzia wasaili da'wa, wanaisema kwa maana, hawasemi kwa tamshi wasaili da'wa. Tumeelewana? Ndio katika maana wanasema hapa alikuwa anajitahidi anakosea, alikuwa anakosea katika ijtihad na katika tawqifia hakosei. Tumeelewana? Katika wahi hakosei na katika ijtihadi anafanyaje? Anakosea. Walikuwa wanaishia hapo. Hii ni maana ambayo ukiileta zama zetu tunasema wasila. Hii elimu wamekosa.
Hawasemi kwa tamshi wasailu da'wa. Tumeelewana? Katika maana wanasema hivi, hapa alikuwa anajitahidi anakosea. Yani maana ya wasailu da'wa ya wanazuoni wa zamani, sijui labda babu zake lakini si maulama wa kwenye elimu, sababu elimu imethibitiwa kwenye kutub, sio sijui labda Kigoma kulikuwa kuna wanazuoni. Tumeelewana? Hapa alikuwa anajitahidi anakosea. Yani hiyo ndo maana ya wasailu da'wa kwa masalaf. Masalaf. Maana ya wasailu da'wa zamani walikuwa wanasema hapa anajitahidi anakosea, alikuwa anakosea katika ijtihada na katika tawqifia hakosei. Ndo maana ya wasailu da'wa. Inaendelea akamwambia tumeelewana? Hawamuelewi yani. Tumeelewana? Wanamtolea macho tu. Wanamtolea macho. Katika wahai hakosei na katika ijtihada anakosea. Anaendelea na sheria ya maana ya wasailu da'wa. Na kama kuna mali nimefanya khiana au batili katika maneno haya mtaniambia. Umeelewana? Walikuwa wanaishia hapo. Na hii ni maana ambayo ukiileta zama zetu tunasema wasila. Allahu musta'an. Tunasema wasila.
Katika wahi hakosei na katika ijtihadi anafanyaje? Anakosea. Walikuwa wanaishia hapo. Hii ni maana ambayo ukiileta zama zetu tunasema wasila. Hii elimu wamekosa.
Akasema hii elimu wamekosa. Sasa hapa kuna hoja gani jamani? Wallahi kama hii ni elimu kweli hakuna, kwa sababu hii ni ujinga. Hii sio elimu, ni ujinga huu. Ujinga huu kweli masalafi hatuna. Tumeelewana? Ujinga huu wa Abdallah Juma Makarate, ujinga huu hatuna. Sasa niliposikiliza maneno haya, yani niliwaza sana kwa kweli, kwa sababu mimi nilikuwa najua napambana na mtu ni mutamakini kwenye elimu, yani ni mtu ambaye unaweza kupata faida kwake na wewe ukazungumza kupata faida. Maana rudud asli ni ilmu, sio matusi, ndio?
Rududi ni ilmu. Mambo mengi nyinyi mmejua wakati tukifanya rududi kwa mahajawi. Mmepata ilmu mambo mengi sana, si ndio? Na majawabu mengi yalikuwa hayana majibu mmeyapata baada ya kwanza rududi na mahajawi. Ndio faida ya rududi. Rududi ni ilmu. Kikana uweke elimu mbele, watu wasome waelewe. Sasa sisi tukisema Mtume salama hakosei jamani katika dawa, hawa ndio mashehe wanaomkosoa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika dawa ila Allah. Hawa majibu yao ndiyo haya. Unaona? Sasa kwenye maneno haya Makarate haya kuna mambo kadhaa ambayo nimeyaona. Kwanza, Makarate hajajibu swali aliloulizwa. Hajajibu swali aliloulizwa. Ameulizwa, wanasema Sheikh Yahya al-Hajuri kapwekeka katika kauli yake kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekosea katika njia ya dawa, na ndio kauli yetu kweli, ndio? Na ndio hayo ninayowaambieni nyinyi. Kauli hii ni ya Hajuri peke yake na mahajawira. Maulama hawajawahi kusema maneno haya kumkosoa mtume kwenye dawa ila Allah. Hayo ndio maneno, na hayo tutakariri mpaka kufa kwetu, kwa sababu ndio dini yetu. Hatuwezi kumkosea adabu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Makarate amekosa salaf katika kauli ya Hajuri, akambambika Sheikh Saleh Al-Fauzan. Lakini katika kauli ya Sheikh Saleh Al-Fauzan amefanya ukosefu wa adabu kwenye maneno ya wanachuoni. Kaondoa neno al-balagh kwenye maneno yake. Umeelewana? Ameondoa neno msingi sana kwenye fatwa ambayo Sheikh Hafidhahullah Ta'ala amelidhibiti na ameliweka kwa ilmu, sio kwa kukurupuka. Ni mwanachuoni huyu kaliweka kwa ilmu, akijua ina maana ukimkosea mtume kwenye dawa unakufuru. Ukimkosoa mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye dawa ila Allah, wewe unahesabika si Muislamu. Ndio maana akasema min nahiyati alwahi wal balagh fa huwa ma'sumun. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye wahi na kwenye dawa ila Allah, mtume kakingwa na makosa.
أحسن الله إليكم سماحة الوالد. يقول السائل: ما حكم قول بعض الناس إن النبي صلى الله عليه وسلم قد أخطأ حين عبس في وجه الأعمى؟ قد أخطأ حين عبس في وجه الأعمى.
ما أظن مسلم بيقول هالكلام هذا، الرسول أخطأ، ما أظن مسلم يقول هذا الكلام.
Kwa hiyo swali letu linarudi pale pale kwa mahajawi. Tunaomba salaf aliyewahi kusema Mtume sallallahu alayhi wasallam amekosea katika wasailu da'wa. Wamelazimisha fatwa ya Sheikh Saleh Al-Fauzani, haikai. Haikai. Jambo lingine nililolielewa kwenye majibu ya huyu jamaa, hajaelewa maana ya maneno ya Sheikh Saleh Al-Fauzani, hajaelewa. Na hii ni katika kumdhania kheri. Ikiwa ni mjinga ndikana aeleweshwe, atafsiriwe maneno haya. Haya hayamkosoi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye da'wa, au kayaelewa lakini kafanya talbisi kwa watu kulinda kibarua. Haya lazima tuweke wazi. Ana maslahi gani na Ng'ombe? Ana maslahi yapi ya kuwadanganya watu, kuondoa maneno ya wanachuoni sehemu yake, kuondoa maneno hivi, kuvuruga vuruga? Kafanya talbisi, na hii ni katika nguzo za mahizbi, arkanu alhizbia alizozitaja Imam al-Wadi'i rahimahullah, al-talbis wal-kadhib, na uongo au al-khidaa, uongo. Talbis maana yake ni ubabaishaji, utapeli katika maneno. Mtu anakuambia hivi, anakuzungusha na kuchanganya, kama alivyosema hii mambo ni istilahia, tayari wazee wamehamwa, kashahama hapo, alafu akaja akatafsiri kitu kingine kabisa. Alafu pia nilichokigundua, huyu bwana huyu ni mjinga, hajui maana ya wasailu dawa, hajui maana ya wasailu dawa. Na hata nyinyi mtanikubali maneno yangu kwamba huyu hajui maana ya wasailu dawa. Hasingeleta taarifu hii aliyoileta, kwa sababu taarifu hii, hebu tumuulize swali tu, na anaongeza maswali. Hebu tunaomba mwanachuoni yoyote aliyewahi kuelezea wasailu dawa kwamba maana yake ni ijtihadi. Umeelewana swali hilo? Makarate anasema wasailu dawa ni ijtihadi, sio ndo maana.
Wale wanazuoni wa zamani walikuwa wakiizungumzia wasaili dawa wanaisema kwa maana, hawasemi kwa tamshi wasaili dawa. Tumeelewana eh? Ndio katika maana wanasema hapa alikuwa anajitahidi anakosea, alikuwa anakosea katika ijtihad na katika tawqifia hakosei. Tumeelewana eh?
Hebu tunataka salaf katika kauli hii, bainana wa bainahum Salaf baina yetu sisi na wao ni salaf, ndio nani? Tafsiri zipo, maelezo yapo, wasailu dawa, wasila ndio maana yake hii kwamba ni ijtihada. Masalafu walikuwa wanatumia maana ya ijtihada, mtume anajitahidi na anakosea katika ijtihada. Alafu zama hizi wanachuoni wanasema wasailu dawa. Hebu atuletee salafu ambaye kwanza atuletee mwanachuoni yoyote wa zama hizi aliyesema ijtihadi kwa maana ya wasailu dawa. Tumeelewana? Mwanachuoni wa zama hizi ambaye amesema zama hizi wanasema ni wasila au wasailu dawa, ndio atuletee mwanachuoni mmoja wa zama hizi aliyesema wasailu dawa maana yake ni ijtihadi. Makarate hajui maana ya wasailu dawa, ni mjinga katika hili na wala haelewi maana ya ijtihadi. Ijtihadi ni nini hajui, ndio maana amechanganya baina ya ijtihadi na wasailu dawa. Hii ni ishara huyu hajui, na ni ishara pia huyu ni mdhaifu kwenye masomo ya usul fiqh, kwa sababu hizi ni mabahithi za usul fiqh. Mambo ya ijtihadi, mujtahid, mufti, mustafti na nini, ni mabahithi za usul fiqh. Mujtahid ni nani, ijtihadi ni nini, lughatan wa istilahan, ndio huyu haelewi. Sijui kama amesoma usul fiqh. Hebu akaangalia usul fiqh vizuri, alafu aje atuambie, arudi hapo kwa Bilal, jamani, nilikosea, wasailu dawa maana yake sio ijtihadi. Unaona? Ijtihadi maana yake sio wasailu dawa. Alafu kitu kingine nilichokiona kwa Abdallah ni mtu ambaye hajui kwamba yeye ni mjinga, yaani haelewi kabisa. Kimwambia wewe ni mjinga, anasema unamtukana, lakini ndio sifa ni wasfu. Tena ni jahil murakkab, mjinga wake una matabaka umepandana, yaani ni mjinga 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 mjinga. Angalieni majibu haya, haya majibu hayana hata chembe ya elimu wala insaf, uadilifu pia hakuna kwenye majibu haya. Alafu ni muongo, kadanganya watu hapa. Hii si maana ya wasailu dawa na wala hii si maana ya wasila. Muongo huyu hajui. Hii sio maana ya wasila. Tutawaelezea leo maana ya wasila ni nini, wasailu dawa ni nini, dawa ni nini, ijtihadi pia ni nini. Alafu atupinge sasa, seme nyinyi ndio waongo, twende na vitabu vyetu, watatukimbia tena. Tutachukua vitabu vyetu vya usul fiqh bwana, tumeambiwa ijtihadi sio hii. Tutachukua vitabu vyetu vya usul fiqh twende, hebu mkatuoneshe ijtihadi nini hivyo, si ndio? Huyo ndo Abdallah Juma bwana, Sheikh al-Hajawira, Allahu musta'an. Sasa baada ya kueleza maneno haya ndugu zangu, ama kuhusiana na maneno ya Sheikh Yahya al-Hajuri na maneno ya Sheikh Saleh al-Fawzan, tofauti iko wazi, tofauti iko wazi. Bu'da al-mashriqain, umbali wa mashariki na magharibi, yako wazi kabisa. Huyu kasema mtume amekosea katika dawa, katika wasaili dawa. Huyu kasema mtume sallama hajakosea katika dawa ya Allah. Umeelewana? Kwa hiyo hakuna hoja ya kumkosoa mtume wetu sisi. Naambia labda kama wana mtume wao mwingine, si Mtume Muhammad ibn Abdullah al-Qurashi, sio huyu, tutaacha ugomvi na wao, lakini wasimkosoe mtume wetu sallallahu alaihi wasallam. Paadhiniwe, alafu tuje tuelezee sasa sisi tunasemaje, usahihi ni upi?